Vyama vya kisiasa vimeendeleza kwa makali kampeni zake eneobunge la Kibra, huku wanasiasa wanaowania kiti hicho wakipigia upato ajenda zao.
Mbali na kuendeleza malengo ya elimu na maendeleo, baadhi ya wanasiasa pia wametilia mkazo juhudi watakazofanya kuimarisha usalama katika eneo hili.
Na kama Stephen Letoo anavyotuarifu, Ford Kenya imemzindua rasmi mgombea wake.
Simba wa Ford Kenya na kikosi chake walifika uwanjani laini 7 Kibra kuwinda kura. Siku za uchaguzi mdogo zikiendelea kuyoyoma, Ford Kenya ikitia ahadi ya elimu na maendeleo.
Tukimpatia Butichi kiti cha Kibra kuwa mlinzi wenu, he will be a servant leader. He will be working for the people of Kibra, hatakuwa boss wa watu wa Kibra.
Kama nimeambiwa ule kijana mwingine ule wa mpira ashajifunga mwenyewe ule kijana Mariga.
Mambo ya Kibra katika CDF lazima kabila zote zihusishwe, sio?
Katika uwanja wa DC, kikosi cha Jubilee kiliweka mateka Kibra na kuhutubia halaiki ya wapiga kura wakimpigia debe mgombea wa chama hicho McDonald Mariga.
Tunataka atuletee kadenda hapa tuone vijana wakiweza kukua kitalanta.
Na mimi nitakuja na Mariga door to door, usiku na mchana, tutongoze hii kura kwa unyenyekevu.
Tunataka tuhakikishe kuna kazi kwa vijana, tuongee na hao watu wanafanyanga recruitment wa police.
Chama cha ANC nacho hakikuachwa nyuma. Naibu kinara wa chama hicho Ayub Savula akiongoza kampeni hizo, huku ahadi za kubadilisha maisha ya wanakibra zikisheheni mkutano huo.
Mkuwe very careful, mkiona mkiitwa hiyo hoteli muende mkule. Mtu akitaka kitambulisho chako umwambie ngo.
Mimi hakuna siku kama Owalo mutasikia ati Owalo amefuata Ruto. Sasa kama siwezi fuata mwenye umbwa, nitafuata mumbwa.
Chama cha ODM nacho kiliendeleza kuomba Kibra, kutaka wenyeji kudumisha umaarufu wa chama cha ODM Kibra. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.